360 mtu fulani hivi wa vibe. Oya, siku ya leo siku fulani imepoa hivi, nikaona sina budi niko kwenye mwendo wangu wa maswali yale yale. Unajua maswali yangu mimi ni nomo sana, tunataka tujue mapenzi ni nini, na kila mmoja nataka nimuulize tujue kwamba mapenzi ni nini. Oya, wamepoa kijiwe cha bajaji stendi ya da. Oya bro, ni aje?
Shwari, niambie mwanangu.
Fresh unyama ni wingi.
Fresh fresh.
Oya, ni aje familia?
Oya kama kawa inakuwaje?
Fresh unyama. Oya bana, ngoja nikete hapa. Oya. Vipi lakini black?
Barida.
Sijui mwenzangu kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Six Bet Cloud Mwabuka.
Ndio. Una mpenzi?
Mimi na mpenzi na mke.
Ndio.
Yani sio mpenzi tu, ni mke.
Safi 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 sana. Oya, hivyo ati mtu akikuuliza mapenzi ni nini utamjibuje?
Mapenzi bro, ni mapenzi ninavyojuwa mimi na mke saa. Yaani tuseme na mke, kwa hiyo ukiniambia mapenzi nini inakuwa kidogo changamoto, ila mimi na mke. Kwa hiyo si nisemeje yani.
Mapenzi ya zamani na mapenzi ya sasa hivi eti ni sawa?
Tofauti.
Kwa nini, utofauti wake nini yani?
Mapenzi ya sasa hivi wangu wanaangalia hela.
Ndio.
Sasa hivi wanawake wengi wanaangalia hela, wenyewe wanaita sapampa. Zamani mapenzi ya zamani unakuta mwanamke akimpenda mtu anampenda kweli hata kama hana hela. Lakini sasa hivi bro, bila hela kwenye mahusiano inakuwa changamoto.
Ndio.
Yani utateseka kwa kifupi yani. Kwa hiyo inabidi uwe na hela mwanamke ndo anakuwa anakukubali. Ila sio kwa wanawake wote. Kuna wanawake ambao wanapenda hela, kuna mwanamke mwingine anapenda kweli, hapendi hela.
Hivi ni kitu gani mpenzi wako akikufanyia unaamini kwamba huyu mimi ananipenda?
Mimi vote vote, ila kikubwa mimi mwenyewe ni mtu mzima na najua kwamba huyu mke wangu ananipenda kutoka moyoni. Sawa, sio mpaka anifanyie vitu nini, yani mimi mwenyewe najua kwamba mke wangu hapa ananipenda, hata kama tukikosana akinuna najua mke wangu hapa nimemuuzi kanuna.
Hivi unawaambia nini vijana wenzio kwamba kwenye swala zima la mapenzi? Unawashauri kitu gani?
Vijana wenzangu nachowashauri mimi kwenye swala la mapenzi, kwanza waache uongo. Unajua mapenzi hayapendi uongo. So unajua unaweza ukaongopa sawa, afu ukajiona upo sahihi, kumbe haupo sahihi. Kwa hiyo kikubwa ni ukweli. Ukimwambia ukweli mwanamke, sawa, hata kama huna hela, yeye akijua tu ukweli wako, bwana mimi mwanangu sielewi hapa mtu mimi sina hela nini. Kwa hiyo kama ni hivyo.
Oya, sijui ningia upande wa pili. Oya, mzee baba ni aje?
Oya kama kawa inakuwaje?
Fresh fresh unyama ni mwingi.
Oya uhakika sana.
Una mpenzi?
Sasa da, mimi bwana sina mpenzi wala sina mke.
Sasa ni kwa nini yani, kwa nini yani?
Nishapitia changamoto nyingi sana kupitia wanawake yani.
Ndio.
Yani mimi nishakaa na wanawake wengi sana lakini wote washaniacha kwa sababu hela sina.
Hivi mtu akikuuliza mapenzi ni nini unamjibuje?
Kwa sasa hivi mimi naona mapenzi biashara mwanangu.
Mapenzi biashara.
Amini kabisa tena.
Kwa nini?
Yaani huwezi kumpata mwanamke kama huna hela hivi, huwezi kukaa na mwanamke ambaye ukaa naye ukaenjoy naye kwa muda mrefu sana kwa wanawake wetu wa sasa.
Ndio. Hivi unahisi kwamba ni kitu gani mtu akikufanyia unajua kwamba mimi huyu mpenzi wangu ananipenda, ni kitu gani?
Yaani mimi kikubwa zaidi kwamba yani mimi nikiwa natoka zangu kazini nikirudi zangu nyumbani, yeye mke wangu tu awe na kwanza awe na hasa na mimi yani. Yaani hata kama nikiwa barabarani hivi ananisumbua hata kwenye simu. Yaani muda na saa yoyote kwamba ndai mume wangu vipi? Yaani hivyo.
Yaani maana nataka uniambie watu unapenda usumbufu.
Yaani napenda nisumbuliwe na mke wangu ambaye kama tunapendana mimi naye napenda nisumbue.
Ndio.
Hivyo yani.
Hivi ni kitu gani ambacho mtu yani kwamba unawashauri nini kwamba ni jambo gani lifanyike ili mapenzi yawe moto moto?
Mapenzi kwa sasa hivi huwezi kumshauri mtu kwa sababu sasa kila mtu ana itikadi zake. Kwa sababu kama mimi inawezekana kama nampenda mwanamke ile kukaa naye, lakini kama mwingine anapenda mwanamke ile pa pa ile, kila mtu kimpango wake. Si unajua, kwa hiyo anatafuta hela kwa sababu ya mwanamke mmoja, akimpata akimpiga tayari, akishamaliza hapo harakati zake zinaendelea, atafuta hela nyingine ampate mwanamke mwingine.
Ndio. Oya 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 oya, tumufu baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe na shida naye. Baba mkwe, baba mkwe na shida naye bwana. Baba mkwe ni sahi. Tumove cameraman, baba mkwe. Baba mkwe, mambo vipi?
Safi safi safi.
Fresh uko poa?
Niko poa moja.
Si
Moja nipanga bwana.
baba mkwe. Baba mkwe, mimi natumaini utakuwa una mke.
Ndio.
Mapenzi ni nini?
Mapenzi?
Eh. Mama mkwe sasa. Wewe kanikimbia wewe, Tozzy 360 sili 60 mtu fulani hivi wa vibe wewe, imeisha hiyo.